Naam, ni wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji. Na ilo kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie. Kuna watu wana tabia na ni tabia mbaya sana. Unapata mtu ambaye kwa njia moja au nyingine tabia yake ni hii, anapenda kuja kwako, anakwambia oh, unajua so and so, anakwambia kuhusu maneno ya mtu fulani. Kumbe nia yake si kuambia maneno ya mtu fulani, anakuja anataka asikie utasema nini kuhusu huyo mtu. Alafu baada ya kusikia anabeba hayo maneno kiguu na njia nge nge nge, anaenda kwa yule mtu anasema unajua Mandala ni kama hakupendi. Alikuwa anasema hivi na alisema tukiwa na yeye. Na hata wengine wana tabia ya kisonkosonko hivi ya kurekodi. Yaani kazi yake ni kuchomea tu. Anataka watu wakishagongana wametofautiana, then utapata sapa yako ya ujejioni hiyo, utakula, utashiba. Yaani kazi yako tu ni kufurahia wakati watu wametofautiana, kufurahia wakati watu wanakosana. Ndio unakuja unatafuta, unakuja kwa Victor unamuuliza kuhusu Mandala. Victor anaangalia anakuambia, kidogo anaropokwa anasema ai, Mandala kanakuanga na maringo. Haya, ndio huyu umebeba umetoka kwa Victor, kwa Victor umekimbia kwa Mandala. Victor anasema unakuanga na maringo. Sasa hiyo ukishaenda kusema sema hivyo, kubeba maneno huku unapeleka huku, unagonganisha watu wawili, alafu watapotea mshahara wao. Kuna salary utalipwa kwa sababu ya kubeba mshene. Tabia chwara sana. Kama ni mmoja wao, unagonganisha majirani, unagonganisha mandugu, unagonganisha mume na mke, unagonganisha ai wafanyikazi wanataka futwe kazi, unafikiri utapewa salari yake. Tabia chwara sana. Victor unaongea mbaya. Kunao kama unanisikiliza unanitazama, tabia chwara zaidi. Ishindwe. Kwa hivyo kama ni mmoja wao, achana nayo bana. Wagonganisha ndio. Kwa unagonganisha mume na mke, unataka kuchukua mke wenyewe ama mume wenyewe, ishindwe. Tafuta wa kwako. Tabia chwara zaidi. Ni kwenye Vijimambo, mpendwa msikilizaji. Iwapo wewe ni mmoja wao, Riswa. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Iwapo una lolote la kunijuza kuongezea pale, nambari ya SMS